Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Mahakama Kuu nchini Kenya hii leo chini ya Judge Martha Koome imemuidhinisha aliyekuwa mgombea urais William Ruto kuwa ni mshindi katika kiti hicho katika matokeo ya awali ambayo yalitangazwa na kuibuka mshindi na kisha Raila Odinga kuweka pingamizi. Mahakama imeyatupilia mbali mapingamizi 8 ambayo yalikuwa yamewekwa na upande wa Raila Odinga kutokana na kutokuwepo kwa ushahidi wa kutosha, lakini pia imegundulika kuwa kuna baadhi ya documents zimekuwa forged katika ushahidi wa kesi hii na kuwa William Ruto amekidhi vigezo vyote vya kuwa rais wa taifa hilo chini ya katiba inayoongoza kwa mshindi wa urais kupata kura kuanzia asilimia 51. Ukumbuke kwenye matokeo ya kwanza ambayo William Ruto alitangaza kuwa ni mshindi, msanii mkubwa wa Senegal ambaye makazi yake ya kimuziki ni nchini Marekani, Akon, alimposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kumpongeza kwa hatua hiyo kubwa. Lakini kwa sasa hii leo sasa, dakika kadhaa tu baada ya mahakama huko nchini Kenya kumuidhinisha William Ruto kwa mara ya pili ya kuwa ndiye rais wa taifa hilo wa awamu ya tano na ataapishwa wiki inayofuata, kupitia kwenye akaunti ya Twitter ya msanii Davido kutokea nchini Nigeria, alitweet kwa kuandika hivi: "Hongera sana Dr. William Samoei Ruto kwa kutangazwa kuwa ndiye rais wa awamu ya tano katika Jamhuri ya Kenya." Kisha akaweka hashtag Kenya na kuweka pia bendera na kumtag hapo William Ruto, na kisha kuendelea kwa kusema kwamba pia hongereni sana watu wa Kenya, na kisha kumaliza kwa kusema demokrasia imeshinda. Hii ni kwa mara ya kwanza kumuona msanii Davido akireact juu ya uchaguzi wa taifa jingine kabisa nje na Nigeria, hasa kwa hapa East Africa, nazungumzia nchini Kenya. Hii hapa ni SNS Management.